Agizo langu la mwisho kwa mkurugenzi wa manispaa. Hapa kuna watu wanadai madeni mbalimbali, waliofanya kandarasi mbalimbali katika manispaa yetu ya Mtwara, akiwemo mzee wangu yule. Sogea hapa, njoo hapa mzee, nimemuona huyu mzee alifika mpaka ofisini kwangu, nimemuona hapa. Huyu ni mfanya biashara. Habari mzee wangu? Au nimeongopa nimechanganya? Ndio wewe mwenyewe. Hey, huyu mzee alifika ofisini kwangu, naomba atoke na hapa aje hapo muongee hiyo shida iliyomleta mpaka ofisini mwangu, uimalize afu unipe taarifa. Haiwezekani sengine mfanye biashara. Eh bwana, wewe unakula njama nini mzee asipate haki yake? Umefanya Mtwara vijijini au manispaa? Mtwara vijijini. Haya, kaimu mkurugenzi wa Mtwara vijijini uko wapi? Haya, chukua huyu mzee, kaa naye, mnipe majawabu ofisini kwangu. Maana mzee nimekuona pale, nimekukumbuka. Nimekuona pale, japo nimekuona siku moja, kwa sababu mimi siku zote napokea wageni wengi. Nimekuona, nimekukumbuka. Shida huyu mzee unaifahamu? Huifahamu. Kaa naye, shughulikieni afu mnipe taarifa. Mmemaliza vipi jambo? Ametaabika sana. Mpaka amefika ofisini kwangu, fikia mtu anatoka na huku mpaka anafika kule Dodoma kwa kutumia nauli yake na kuhangaika sana. Fanyeni, kaeni na mstahiki meya, nani mwenyekiti wa halmashauri yupo, mkurugenzi wewe upo, najua kaimu mkurugenzi amepata changamoto ya maradhi. Muhakikishe mzee haki yake, unless otherwise awe hana haki, lakini kama ana haki yake ya msingi alipwe. Uadilifu ni kutenda kila mtu kupata nini? Haki yake inayostahili. Mzee wangu nimekuona, sikutaka nipepese macho kabisa, na hili nimelizungumza hapa, mkuu wa mkoa yupo amesikia, na mkuu wa wilaya nini amesikia, mkurugenzi mtafute mwekazi wako, mkurugenzi wako anakuja, jadilianeni jambo gani mulimalize. Sitaki jambo la halmashauri ya Mtwara vijijini lije mpaka ofisi ya Rais TAMISEMI kule Dodoma. Mzee kama huyu anahangaika, haipendezi. Kwa hiyo shughulikieni jambo hili. Nyinyi wote ni wapya, ninafahamu jambo hili limetokea tokea huko lilikotokea. Sasa katika uongozi hakuna jambo hili mimi nimelikuta, hakuna. Kazi yako ni nini? Kushughulikia. Nikushukuru sana. Sasa mkurugenzi, kamuombee kiti huyu mzee, mwanze kuteta hapa hata kabla sijamaliza. Mtwara oye! Mtwara oye! Jambo lingine, wakurugenzi wangu, na kupitia TSC tuna tatizo la Mtwara watu kutopanda madaraja kwa wakati, hasa walimu. Kwa hiyo TSC ambao wakurugenzi nyie na nyie na nani, lifanyieni kazi jambo hilo, mubainishe. Nafahamu kuna kazi kubwa imeendelea kufanyika, lakini shughulikieni yale matatizo ya msingi mnaona yanaleta kero sana, hasa kwa watumishi wetu. Mtwara oye! Ndugu zangu wana Mtwara, mimi leo nimefarijika sana, nimefurahi sana, na huku mkuu wa mkoa nimepata mpaka kitoweo cha mbuzi. Tena nimeambiwa ule mbuzi ukila mbuzi yule, nimeambiwa unapata na mambo mengine mujarabu, sijui mambo gani mimi. Watu wa Mtwara wataniambia vizuri. Maana mzee mmoja anasema mbuzi huyo ukila ngoma inakesha. Piga makofi tafadhali. Sijajua ngoma hiyo ngoma gani. Sasa sijajua, nitauliza vizuri kabla sijaondoka Mtwara. Binafsi niwashukuru sana, niwatakie kila laheri madiwani wangu ambao tunafanya pamoja katika ofisi yetu ya TAMISEMI. Mungu awalipe madiwani wangu, awatunze, mfanye kazi vizuri. Naomba muwe wakali kusimamia rasilimali za halmashauri ili mradi halmashauri zetu hizi ziweze kusonga mbele. Niwashukuru sana wafanyabiashara, fanyeni biashara kwa juhudi na maarifa. Tuendelee kumwombea rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya na viongozi wote wakuu, makamu wa rais na waziri mkuu, kwa sababu wao ndio viongozi wetu wanatuongoza kwa ajili ya kuhakikisha dira ya taifa letu inasonga mbele. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ubariki mkoa wetu wa Mtwara. Asanteni sana kwa kunisikiliza.